Siri ya Mtungi ilikuwa ni tobo kwa Duma la muda wote. Yaani ni tobo ambalo lilikuwa ni mzee, Mungu anakupa nafasi hii.
Yeah.
Toboa. Na ukaifanyia kweli. Ni kweli kwamba ni ya muda wote?
Ilinifungulia milango mikubwa sana. Lakini kabla ya Siri ya Mtungi nilishaanza kufanya, lakini sikuwahi kupata nafasi kwa sababu miaka hiyo ili utoke ni lazima muuzie kazi muhindi. Mimi nilikuwa muhindi na muuzia kazi, hakika kazi zangu zilikuwa zipe promotion kubwa. Sawa, eh? Lakini nilikuwa ni mwishoni mwishoni kazi zangu unajua zile zishakosekana kubwa za watu fulani, ndio unapewa nafasi wewe.
Haziendi.
Na wewe kibajeti. Tena muhindi alikuwa ananiambia sasa fanya promotion mwenyewe. Usielewa vizuri. Na ilikuwa mfumo wa kipumbavu sana pale. Kwa movie unapeleka kwa hela yako umetengeneza na unasubiria phone labda miezi mitatu minne mpaka mitano mpaka sita. Ikija kutoka inatolewa afu unasubiria pesa mwezi mmoja baada ya movie kutoka. Na ndani ya mwezi mmoja ufanye promotion kwa gharama yako. So ilikuwa ishaanza kufanya. Lakini Siri ya Mtungi ni tobo la kunifanya watu wengine wanijue, kwa sababu kuna watu wa sasa vijana sasa hivi hawajui Siri ya Mtungi. Na series inaitwa Fundi. Na kuna mashabiki ambao tunawateka on Time of Love.
Yeah.
So umeona, kwa hiyo si kila nadhani Gen Z wengi hawajui Fundi. Nyie wakulungu wenzangu ndio mnajua Fundi.
Tunaelewa.
Lakini Gen Z wengi wanajua Fundi na Time of Love, na kuna series inafanya na kampuni ya Chinga Media inaitwa Last Chance, unajua.
Yeah.
So zote hizo nazipenda sana na zimenitengenezea mashabiki wengi, zimenipa heshima kubwa hata kulipoenda. Kuna wengine, excuse.
Yeah.
Kuna wengine Fundi hawajui. Wanajua Last Chance, wanajua Time of Love. Yes.